Kwa fursa hii.
Mheshimiwa, kabla hujateremka, umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa niliyonayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka. Kwa hiyo kwenye hili la mauaji na kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kulileta, waziri yuko amelifafanua, lakini nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hilo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Asante sana.